Nini kimekuleta huku kuzimu? Na kama kuna mtu amekuleta au kuna mtu kakutuma, Hanifa, naomba uondoke. Ondoka Hanifa.
Nimekuja hapa kwa ajili yako na nimekuja ili nikutoe hapa kipenzi.
Hapana Hanifa, hapa sio kuzuri kabisa yani. Hajawahi mtu kuingia na akatoka salama katika hii nyumba. Naomba uondoke Hanifa. Ondoka.
Siwezi.
Wino wakasangumole wafwana shala, wino wakasangumole wafwana shala. Jamani, hakuna kilichobadilika. Kila nikitazama kivuli chake sikioni.
Lakini mtaalamu, usihofie kuhusu gharama. Yaani sisi tuko tayari kulipa gharama yoyote ile. Yaani ili mradi tu tujue ukweli kuhusu ndugu yetu.
Hivi nyinyi Kalumekenge Mapunya, nyinyi mnanifundisha mimi kazi? Tangu lini Vaito mbwa mwitu akafundishwa kazi na mapunye kama nyinyi? Yaani sikilizeni, kama mmeshindwa kuniamini ni bora muende. Nimekwisha kuwaambia kwamba ramli yangu haimuoni ndugu yenu. Sasa kwa nini mnashindwa kunielewa? Nitakuja niwageukie na mimi niwalambe kenge nyinyi. Kwendeni basi.
Mtaalamu, usitufanyie hivyo. Yaani kama kuna kitu au chochote kile tuambie, sisi tuko tayari kukabiliana nacho. Tunahangaika na kuteseka kwa sababu ya ndugu yetu. Tafadhali tunakuomba utusaidie.
Yana shobo haya. Kwa hiyo mnahitaji msaada eh?
Ndio.
Aha, sawa, ngoja niwasaidie.
Shem, kwa hili picha linaloendelea inaonyesha kabisa Sengo bado yuko hai, ila kuna jambo zito nyuma ya hili.
Yaani sijui Sengo amekosea nini hawa watu. Wanataka kukatisha ndoto zake kabisa kikatili hivi.
Shem, ukiona kuku anapelekwa kwa mganga, ujue ilomponza na rangi yake.
Una maana gani?
Shem, sio kila mtu anayeamua kumfanyia mtu ubaya anakuwa amekosewa, lakini kuna watu wanatamani neema za watu kwa manufaa yao binafsi. Huenda Sengo anaongozwa na nyota nzuri, kwa hiyo ameamua kuchukua kwa namna hiyo.
Mbona kuna watu wana roho za kinyama hivi? Yaani hawariziki na riziki zao za halali walizopewa na Mwenyezi Mungu.
Na hiyo ndo dunia. Kuna watu hawana huruma, wanaangalia mafanikio yao tu, hawajali wataumiza watu wangapi.
Sawa. Mimi nawaza kutafuta msaada mwingine.
Sawa.
Niende au niache? Ngoja niende. Huenda mlango utafunguka. Nini kimekuleta huku kuzimu? Na kama kuna mtu amekuleta au kuna mtu kakutuma, Hanifa, naomba uondoke. Ondoka Hanifa.
Nimekuja hapa kwa ajili yako. Na nimekuja ili nikutoe hapa kipenzi.
Hapana Hanifa, hapa sio kuzuri kabisa yani. Hajawahi mtu kuingia na akatoka salama katika hii nyumba. Naomba uondoke Hanifa. Ondoka.
Siwezi.
Dada, kwenye hili tatizo la Sengo, na imani kuna mtu wa karibu kabisa anahusika. Na anaamua kucheza na akili zetu kabisa.
Unamaanisha nini? Mbona unapenda kutuonyesha kidonda changu ambacho kilikuwa kishaanza kupona kabisa? Hem, tuachane na habari za Sengo. Mtu tayari ameshakufa, tumwache apumzike kwa amani. Kumtajataja hii itatufanya tushindwe kumsahau.
Dada, na imani Sengo hajafa. Bado yupo hai.
Ina maana Sengo wangu yupo hai?
Ndio.
Wewe umezitoa wapi hizi taarifa? Au amekwambia nani?
Nilimuota usiku wa kuamkia leo. Na akadai kwamba hajafa, bado yuko hai. Na akadai kwamba nguvu zinazidi kumuishia. Muda wowote wanaweza wakamtoa kafara. Sasa baada ya kuota hiyo ndoto, nikaenda kwa mchumba wake na nikamuelezea jinsi nilivyoota. Na tukaamua kwenda kwa mganga. Sasa baada ya kufika kwa mganga, hatukupata majibu yoyote yale. Na mwisho wa siku mganga akabadilika na kuwa kiumbe cha ajabu.
Inawezekana kweli Sengo yupo hai. Ila mimi hofu yangu ipo kwa huyu mchumba wake.
Kwa nini dada?
Mtu ambaye alinipeleka kwa mganga alifariki ghafla. Kwa hiyo inawezekana hata huyu mchumba wa Sengo akaingia kwenye matatizo makubwa juu ya hili swala.
Siwezi kuondoka bila wewe. Mi ni mwili tu, alafu wewe ni nafsi yangu. Acha tu tuangamie sote.
Nisamehe sana Hanifa. Umekuwa na mapenzi ya dhati na mimi na unajali sana uwepo wangu. Lakini najiona mwanaume mjinga sana na mpumbavu niliyeshindwa kutimiza ahadi zangu kwako. Naomba unisamehe. Na natamani pia unisahau Hanifa. Naomba uondoke.
Usijali. Na nina imani kila ulichoniahidi kitatimia tu kipenzi. Usihuzunike.
Umeona sasa ubishi wako? Na wewe ushanasa humu ndani. Yaani bora ungenisikiliza ungeondoka kipenzi. Tunakufa sote humu ndani.
Dada, mimi naona hapa tunapaswa wote kulipambania hili. Yaani kila mmoja apambanie kwa upande wake. Na kisha tukishapata majibu, kila mmoja amjulishe mwenzake ili tujue kwamba tunafanya nini.
Sawa ndugu yangu, mimi na imani tupambane na tusikate tamaa. Lazima tutapata tu majibu ya hili tatizo.
Kipenzi, ondoa shaka juu yangu. Mimi nikiwa pamoja na wewe, hofu na mashaka vyote huondoka. Na ndoto yangu kama ikitokea kufa kwangu, nitakufa pamoja na wewe. Kwangu ni ushindi na furaha tu.
Unasemaje? Hivi unajisikia unavyoongea? Ngoja nikusaidie tu utoke katika hii nyumba. Moyo wangu utashindwa kuvumilia kabisa yani.
Mimi sitaki kuondoka bila wewe.
Acha ujinga.
Jahazi linazidi kuzama. Ulihitaji chitoe na nikakuletea, lakini mpaka sasa hakuna kilichoenda sawa.
Chitoe uliyoileta ni nzuri, ila nguvu yake ndogo sana.
Nilinunua muda, na kama ukiisha, basi mambo yanaweza kuharibika zaidi ya hapa.
Unajua siwezi kufanya lolote kubwa bila ya kupata chitoe iliyokuwa na nguvu.
Ni sawa, siku zinazidi kwenda na mambo yanazidi kuwa magumu. Kipi kifanyike?
Unatakiwa kufata agano. Niletee chitoe itakayoendana na kazi husika.
Kwa hiyo niendelee kuleta damu za watu? Agano.
Karibu.
Asante, habari yako?
Nzuri, karibu.
Asante. Samahani. Nilikuwa namuuliza Mzee Dole, sijui kama nimemkuta.
Hapana, ametoka toka asubuhi, kaenda mihangaikoni, na mimi ni mchumba wake.
Sawa.
Kuna tatizo? Maana naona kama uko sawa shema.
Hapana. Ni kawaida tu, hamna kitu.
Unaonekana una jambo linalosumbua sana akili yako. Kama hutojali unaweza kunishirikisha ili akija nimueleze upate utatuzi kwa urahisi.
Hamna kitu. Ila akija mwambie kwamba Zumba alikuja. Na nitajaribu kumtafuta kwenye simu pia. Nitamueleza.
Kwa shemeji, ondoa shaka, nimekuja kwa wema tu. Wala usijali.
Yes, hello?
Kakoso. Mambo vipi?
Ndugu yangu, hatua zangu zimezidi kuwa za moto sana na matarajio yangu yanaenda tofauti kila muda.
Unamaanisha nini?
Kila kukicha nazidi kutoa damu za watu na sioni mafanikio yoyote zaidi ya mzigo wa dhambi ninaoubeba bila mafanikio yoyote.
Kwani ile chitoe ulioniambia yenye damu ya utajiri uliikamilisha?
Bado jini langu liliniambia damu yake ni ngumu kutoka, hivyo tunasubiri mpaka atakapoishiwa nguvu ndo tuweze kulifanya hilo, lakini bado yupo kwenye lile jumba.
Du, pole sana ndugu yangu. Vipi? Ulizungumza na mzee, alikuongezea muda?
Ndiyo, alinipa na nimeshaongeza, lakini hofu yangu siku zinazidi kukimbia na dalili za mafanikio sizioni, yaani mpaka navurugwa ndugu yangu, na vita inazidi kuwa kubwa kwa sababu ndugu ya yule kijana wapo wanamtafuta ndugu yao.
Usijali ndugu yangu, hilo jambo lisikufanye kukata tamaa. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Basi poa, karibu sana. Ila zingatia kila kitu ambacho unachoelekezwa na mzee.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Vipi?
Vipi shem, kwema?
Kwema?
Uko poa?
Niko poa. Vipi, mbona kama uko sawa? Kuna tatizo gani?
Hamna kitu, ila nimekuja kuangalia usalama wako. Maana najikuta nakuwa na hofu sana kuhusu wewe.
Una hofu kuhusu mimi? Kwa nini?
Hii vita ni kubwa sana. Na wakati wowote, muda wowote linaweza likatokea jambo lolote lile. Na nakuwa na hofu na watu wangu wa karibu sana.
Ni kweli hii vita ni ngumu, lakini ondoa shaka, mimi niko poa kabisa na mlinzi wangu huwa halali.
Sawa shem, ila nikukumbushe kitu. Usisahau kuomba ulinzi kwa Mwenyezi Mungu. Na kila ulalapo usisahau kusali.
Sawa Shem, nimekuelewa. Mungu atulinde sote na hii vita.
Amen. Basi sawa. Acha mimi nikuache nikaendelee na majukumu mengine.
Sawa.
Nilimtuma mtu akuletee chitoe ndogo ili ununue muda. Ilikuwa ni sehemu ya msaada wangu kwako.
Ni kweli mzee wangu, nalifahamu hilo kuwa niko nje ya muda, na ndio maana nimekuja hapa ili uangalie unanisaidiaje, maana mambo yangu kwa sasa yanaenda hovyo sana.
Nilishaonyesha huruma yangu na nafasi ya upendeleo, na ulikubaliana na masharti yote. Sasa basi, Fanya kama agano linavyotaka.
Mzee wangu, nimeshapambana sana kukamilisha agano, lakini mpaka sasa kiza kinatawala sana katika njia zangu.
Fanya ukamilishe kila kitu kwa wakati. Toa chitoe, mwaga damu kabla damu yako haijatumika kuziba makosa yako.